Hakuna kumhamisha mtumishi bila kumlipa stahili zake. Sasa kama mtendaji anahamishwa, unaambiwa nenda kata fulani, haujalipwa, marufuku. Kwa sisi tutaandika huku barua marufuku kumhamisha mtendaji wa kata kumpeleka kata nyingine au maeneo mengine bila kumlipa stahili zake, na yale madeni yanatakiwa yalipwe ndani ya miezi 3. Ikishindikana, watatuletea taarifa kwamba mimi kama mkurugenzi nimejitahidi kulipa hawa, nimelipa, bado hawa nimewaweka kwenye mpango wa kuwalipa. Mwisho wa siku mtakuwa mnahamishwa tu kama kuku. Unachukuliwa leo unapelekwa zizi hili, unatolewa unapelekwa kule, alafu ulipi chochote. Matokeo yake mtu miaka 5 anaidai halmashauri milioni 6, milioni 7, milioni 10. Anapata wapi? Na maisha yenyewe ndio sasa, maisha sio kesho wala jana. Maisha ni sasa, yaani ulipo hapo sasa ndio maisha. Wanakwambia utalipwa, utalipwa, utalipwa. Wewe unajua kesho yako. Kwa hiyo watendaji, wakurugenzi wahakikishe kwamba wanawalipa watendaji stahili zao kabla hawajawahamisha. Yaani unapotoa barua na hela imesoma kwenye akaunti, vinginevyo hamna kuhama mtu.
Kwa jina naitwa Oden Kesi Andembwisi, mtendaji kata ya Itoke kutoka Kyela. Kauli yake ya kutuita sio watendaji wote mkoa wa Mbeya, mimi naona amefanya vizuri vizuri. Kukutana na mkuu wa mkoa kunatupa motisha, hata kama sio hela, ushujaa au umakini wa kazi zetu. Na hili alilozungumzia la posho kulipwa, kweli ilikuwa kero kubwa. Watu tunafanya miaka 7 tunapeleka hela wilayani, lakini kushia hata madai ya halali hakuna. Mimi naona leo mkuu wa mkoa yuko sahihi kutuita na kutuahidi yeye atawaelekeza mfuko wetu.
Tumeshukuru na kufurahi kwa sababu ametupa hamasa, ametusaidia watendaji wa kata tupate fedha zetu kwa wakati, lakini uhamisho pia, tunapohamishwa tupewe stahiki zetu. Pia tunamshukuru sana, ametufanya tufarijike. Tunashukuru uongozi wake. Pia tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea Juma Homera mkoa wa Mbeya.
Kwa majina anaitwa Kasim Salum Kiwatamara, ni afisa tarafa wa tarafa ya Changarawe wilaya ya Chunya. Kimsingi leo tulikuwa na kikao na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Homera mkoa wetu wa Mbeya, sisi maafisa tarafa pamoja na watendaji wa kata, ambapo ametusisitiza juu ya maelekezo mbalimbali ya serikali ikiwemo msisitizo juu ya usafi wa mazingira, ushirikiano katika kazi, kupendana, nidhamu, uwajibikaji pamoja na mazoezi yote ya kitaifa kuyapa uzito mkubwa, ikiwemo swala la sensa ambalo linakuja mbele yetu, lakini pia kuhakikisha tunamaliza vizuri swala la anwani za makazi, hasa katika kuweka majina ya vibao katika maeneo yetu. Kwa hivyo sisi kama wajumbe wa kikao tunamwahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tutaenda kuongeza bidii na matarajio au matokeo chanya atayapata katika sehemu.